Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa.
If you abide in me and my words abide in you, ask whatever you desire and you shall receive.
Taka chochote nitakupa.
Ask whatever I'll give to you.
Mungu hizi nafasi ameziachia.
God has given this vacancy.
Aliwahi kumpa mtu mmoja anaitwa Suleiman.
This one was given to Solomon.
Akamwambia omba chochote utakacho nitakupa.
Was asked, ask for anything, I'll give to you.
Na hii nafasi ukipewa namna hii ni nafasi ya pekee sana.
And this is a very special opportunity.
Suleiman alipoomba akasema mimi sitaki fedha, nataka hekima. Nijue kuwaongoza watu hawa.
Solomon said, I want to have wisdom.
Biblia inasema kwa jibu hilo akapata neema mbele za Mungu. Mungu akasema kwa sababu ukuomba utajiri, nimekupa na mali, nimekupa na baraka, nimekupa na kila kitu unachokitaka.
Amen. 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 Amen.
Kanuni ya kimahusiano.
The principle of relationship.
Mchungaji, nimemtafuta Mungu sana anibariki, sijabarikiwa.
Evangelist, I've sought God for a long time and I'm not yet.
Wewe ulikutana na watu wakwambia utabarikiwa tu.
You met people, they told you you must be blessed only.
Mungu sio mganga wa kienyeji.
God is not a native doctor.
Ana kanuni za kuzifuata.
He has principles for you to observe.
Ana kanuni za kuzifuata.
He has principles to be observed.
Anasema kanuni ya kwanza ni mahusiano.
He said the first principle is relationship.
Na kwa nini mahusiano? Nimesema jambo la kwanza, uhusiano ni alama ya kuaminiwa.
And why relationship? I said relationship is a sign to be trusted.
Anakuingiza kwenye hazina za Mungu.
God gets you in the divine treasures.
Na ndio maana ukitafuta maisha na ukanyenyekea kimahusiano, Mungu akikufikisha mahali usiharibu, umepoteza utajiri. Hawajanisikia ninachosema.
That's why when you humble yourself and God will use you.
Ni rahisi sana ukakaa hapa ukatengeneza mahusiano yako na Mungu, ukawa mwaminifu, utajiri wa umeupata kwa Mungu, ukawa unatembea na Mungu, rafiki unachanua. Baada ya Mungu kukuchanurisha namna hii, unaanza kuona sasa, unaanza kuharibu mambo ya Mungu, utarudi sifuri.
When God prospers you, don't stop, continue. Otherwise, you'll go back to zero.
Mahusiano ndio yanakuingiza kwenye hazina za Mungu.
Relationship is what takes you in the treasures of God.
Mungu anakuamini.
God trusts you.
Anasema no way out.
He says, hakuna namna nyingine.
Huyu nitamwamini.
I must trust him.
Nikipitisha fedha zangu hata iba.
When I pass through my money, he won't steal.
Huyu ninamwamini.
I trust him.
Nikiachia hichi na kwambia Mungu atakuingiza mahali mpaka watu watashangaa.
Amen. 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 Amen.
Sikiliza, we mwenyewe hapo una watoto.
You have children.
Ukishajua mtoto ni mwizi, uweke hela vibaya.
When you know your child is thief, you won't just put your money anyhow.
Ndivyo alivyo na Mungu.
The way is with God.
Hakikisha kujua we ni kibaka, utakuwa unapata hela ya kula tu.
When he knows you are a thief, you don't get money.
Mradi amejua ya kwamba hela ya kula ndio inakusababisha umwabudu, utakuwa unapata hela ya kula tu.
It will only give you money for subsistence.
Mpaka siku unahama hicho kiwango, unasema Mungu nimekujua, nataka mahusiano na wewe.
And
Ukishaingia namna hiyo na kuingiza kwenye hazina, zinaitwa hazina za gizani, hazina za mahali zilipositiriwa, anakuingiza huko.
amen. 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 Amen.
Utafanya vitu mpaka watu washangae.
Amen.
Umepata wapi hizi fedha?
Amen.
Umepata wapi hichi kitu?
Amen.
Kumbe mahusiano yamekuwa ni funguo ya sehemu za hazina.
Amen. Amen.